Wahenga wanasema kwamba kuwa uyaone. Baadhi ya wanachama wa mpira wa miguu wamesema kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amejitahidi sana kuboresha miundombinu ya viwanja vya mpira wa miguu, lakini kwa sasa Zanzibar hakuna mpira wa miguu bali kuna kuchoshwa kwa wachezaji, kwani baadhi ya waongozaji wa timu wanafanya ulaghai wa kubeti na kudhoofisha vipaji vya Zanzibar.
Zanzibar kuna academy. Kama kuna watu wanakwambia ni Zanzibar kuna academy, watakudanganyeni. Zanzibar kuna kitu kikiweza kinaitwa football center, sio academy. Academy na mambo mengi sana. Azam FC hawajatimiza ile academy, waje kuwa na wao Zanzibar. Zanzibar hakuna academy, zile JKU sio nani zote football center. Kwa hivyo wafanye nini ile wawe na academy? Gharama kubwa, mpira una kazi kubwa sana, mpira una gharama. Academy ni kitalu kwa Kiswahili safi. Kitalu inakuwa ile sijui wakulima wanaotika mbegu alafu unaenda kuzipanda katika, kwa sababu sisi ukitizama vitu vingi ndio tunakuwa waanzishaji, lakini sisi tunashindwa kuwa na muendelezo. Kwa nini sasa hapo sijui, kwa sababu mimi nadhani wewe mdogo, lakini Zanzibar nchi ya mwanzo katika hizi za Afrika kuwa na TV ya rangi, na TV zilifika mwaka 74 nchi hii. Mwendelezo wetu unakuwa mdogo, ama sijui umaskini ama sijui tatizo gani, lakini lipo hivyo. Tunajitahidi sana kutilia mkazo, lakini wapi wanadanganywa, wapi wanafelishwa, hata mimi sipajui, lakini tuna kazi kubwa tukitaka kuendeleza mpira. Kazi kubwa, mchezo mmoja ambao unapendwa na watu wengi duniani. Kwanza tuondoke katika mazoea, alafu tuseme na njaa. Unajua kila kitu kinahitaji watendaji, ikiwa wachezaji, viongozi, nini. Si njaa inatusumbua sana. Mimi yote mnayo taarifa nyewe nyote, na sio kama mjui kama hizi ligi zetu huku juu watu wanabeti, waamuzi wanabeti, vilabu vinabeti, sijui nani wanabeti, nani wanabeti. Sasa kweli mpira utafika hivyo duniani? Na sasa kama hao wakubwa wapo hivyo, wale ambao unawalea huku chini, ukimwona mtoto mtaani kaambia wewe huna adabu mtoto wewe, sio kama anagombwa yeye, wanatukana wale wazee wake hawajui kulea, sio unanifahamu? Kwa hiyo kama juu mambo yashafika hayo, kuna timu nazijua sitaki kuzitaja, ligi kuu hii hayo wenyewe mkifika tu mnajua matokeo leo ngapi ngapi. Hapa nashangaa waandishi wa habari nao wamejuaje, au na wao wamo katika lile kundi la kubeti.
Sasa hivi ukiangalia na kipindi kilichokuwa kimepita nyuma, kuna vitu viwili tofauti. Sasa hivi fursa nyingi, fursa zipo nyingi, lakini vile vile unaweza kusema fursa vile vile pia zimejibana. Kwa sababu kwa mfano umeona kumetengenezwa viwanja sijui wapi, sijui wapi, Mheshimiwa Rais kajitahidi sana kutengeneza viwanja. Lakini je, tujiulize vile viwanja vinatumika vipi? Ukiangalia sasa hivi vijana wetu hawa hata hizo football center, maana hata pa kufanya mazoezi wanakuwa hawana. Kwa yale maboreshaji ya wale vijana, ule uhalisia wa kutaka kitu unakuwa haupo. Watu wameundaunda hata chochoroni, mtu anapata anacheza. Ukienda huko mitaani viwanja vilikuwa vimeharibiwa haribiwa humo ambavyo vilikuwa vinawasaidia pia hawapati kucheza. Sasa umekuta hicho kitu ambacho kinatafutwa, watu wanataka Zanzibar, watu wanataka, lakini Mheshimiwa Rais hajapata watu waliokuwa kidogo wana taaluma hicho kitu, washauri wake wa mpira bado hawajapatikana washauri wa mpira waliokuwa wamebobea kimpira. Na akiwapata watu waliobobea kimpira, basi tutaendelea zaidi kupiga hatua, kwa sababu kwa mifumo waliokuwa wameileta ya kutengeneza viwanja na vijana wanavyotaka mpira sasa hivi, basi lazima apate watu waliokuwa kidogo wamebobea kwenye mpira. Alafu tuangalie kwenye ZFF wetu. Je, ZFF wetu imetimia yale mahitaji yetu tunayotaka? Je, imetimia ile taaluma? Watu wa taaluma wamo? Tukiwapata leo ambao watu wa taaluma katika ZFF wakielewa nini maana ya academy, nini ya sports center, basi tutapata kuchanganua, tutapata kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Sasa hivi vijana wengi wanapata tabu, wanataka mpira lakini wanapata tabu kwenye udhamini, ligi za watoto hakuna kitu, watu wanacheza tu kwa mazoea, ambao nakwambia tutarejea tena mle mle hapa kwa mtaalamu wa watoto Coach King. Wao ndio wataalamu wa watoto na wanajua kuwasimamia watoto jinsi gani wanahitajika wapate kitu gani mpaka ili wao wafikie kwenye malengo. Sasa hivi umekuta hata ligi yetu hii ya Zanzibar Unakuta zile quality player za Kizanzibari, sio kama hakuna, lakini mtoto akifikia kufikia umri fulani wa kujiendeleza kufika pale, hawezi kufika tena, anaamua bora aache mpira aende akafanye kazi ambayo inaweza akamletea mahitaji mazuri. Lakini anapoanzia kwenye utoto mpaka kufikia kwenye umri kidogo, anakuwa anategemea nyumbani, lakini baadaye anatakiwa yule mtoto yani kujitegemea. Anajitegemea vipi wakati huko anapotarajia mpaka kufikia kwenye malengo hakuna kitu, na akifika nyumbani maanake anataka kula, anataka kuvaa. Kwa hiyo mwisho wazee mtu anamwambia bwana, acha mpira, nenda kafanye kazi ili upate mahitaji yako.
Unajua, unapopanda mche unategemea kutoa mazao baadaye. Kwa hiyo huwezi kwanza juu, chini huku ukakuacha huku. Kwa hiyo ili tuendelee, lazima manake tushuke chini kwanza, tusaidie chini ili mbegu ikija vizuri, baadaye tutakula matunda. Lakini unakuta wadhamini wapo juu, chini huku hakuna kitu. Na mpira ni fedha, lazima manake hizi academies ziwe na wawekezaji. Ndio maana mwalimu wangu wa mwanzo alizungumza akasema kwamba sisi hatuna academy, tuna football center. Sawa, acha kwenye masuala ya fedha, hasa kuna mambo ya kiufundi, sababu mtoto anataka kuendelezwa. Hizi academies zilizopo sasa hivi hakuna mwalimu ambaye mwenye sifa ya diploma A, diploma B, diploma C kushuka chini kule ambako kuna umaskini sana, haiwezekani. Kwa hiyo ndio tunarudi kule kule, ni uwekezaji, uwekezaji uje chini. Utamkuta mtu kwenye hizo academy ambazo zinazungumzwa hana taaluma, katibu yeye, mwenyekiti yeye, kocha yeye, meneja yeye, pana academy hapo? Mfano hii tulikuwa tuko nayo hapa Zanzibar JKU kidogo, ambayo ndio ina mwelekeo, sio kama ni academy, ina mwelekeo. Maana academy, ukizungumza academy ni uwanja mpana sana kiufundi, lakini hata mimi naweza nikachukua watoto wangu nikaita Gullit Academy, lakini sasa kwenye uhalisia sio academy, ni football center tu mwenyewe, au timu yangu mwenyewe nimeanzisha basi.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Subscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.